Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya Ileje ilipokea jumla ya shilingi milioni 780 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kati ya hiyo milioni 780, shule ya msingi ilipokea kiasi cha shilingi milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa kwenye shule 4 ambazo hizo ni shule shikizi. Lakini sekondari tulipokea shilingi milioni 620 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 31 vya madarasa kwenye shule 11 na shule moja mpya ya sekondari ya Shinji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya muda na taarifa hii unayo mbele yako, kuna zingine ziko kwenye hatua ya umaliziaji kwa maana ya madawati, kasoro ndogo ndogo zile ulizoziona pale Rusungo pia kwenye maeneo mengine yapo. Kwa hiyo tumeona eneo la madawati tulisimamie kwa ukamilifu, ndio maana umeona kwenye hii taarifa kuna ukamilishaji, lakini majengo tumeshayamaliza, tuko kwenye hizi hatua za madawati. Baada ya kuona mengine yako chini ya kiwango, tumeona tufanye kazi kwa usahihi ili tukukabidhi kitu ambacho kina thamani.
Tunapokea maelekezo yako kuhusiana na swala la dawati, kwamba kwanza topu yake haijafikia kwenye utunzaji wa daftari ama kuandikia juu. Kwa hiyo kama alivyozungumza Mheshimiwa DC, tunalipokea, tutatekeleza ili kwenda na usahihi wa miradi hii.
Yamejenga chini wa kiwango. Mmetumia mti mchanga, mti wa mbao laini ambao utashambuliwa kwa haraka sana na wadudu. Mbao kwa sababu ni changa zimeanza kupasuka, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo yale sikubaliana nayo, yote muyaondoe, mtengeneze mapya mengine. Na kwa sababu mna hela, lakini wale sio tunalipa hela zingine, hela ni zile zile. Yale aliyotengeneza fundi mwambie achukue madawati yake atutengenezee madawati kutokana na viwango tunavyohitaji. Na mhandisi tupe. Umeona hapa nimeridhika na hivi viti. Viti viko vizuri. Angalau hata mtoto akiweka daftari linajaa. Sasa kule akiweka daftari linaning'inia, ataandikaje mtoto? Yaani hata ile maki tu ambao ni kidogo. Kwa hiyo lazima tuwe na viwango ambavyo vinavyokubalika. Dawati mtoto akikaa au akiandikia daftari linajaa kwenye dawati lake. Vipo viwango hivyo. Hata akiweka ndani huku dawati daftari haliingii lote. Haiwezekani tukawa na madawati kama yale. Ukizingatia Ileje ndio wazalishaji wakubwa wa miti katika mkoa wetu wa Songwe. Tulitarajia kwamba hata madawati yenu kwanza mtengeneze ya miti migumu na yenye viwango, kwa sababu nyinyi ndio miti watu wote wanakuja kuchukua huko. Kwa hiyo hili nitaka niseme nimeridhika na ujenzi wa madawati, lakini sijaridhika na madarasa, sijaridhika na utengenezaji wa madawati. Kwa hiyo kazi hii ya madawati muirudie upya na mtengeneze kwa mujibu wa viwango vinavyokubalika na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.